Nini bibi yake tutukane
Duniani wakataraji thawabu ni kama upepo ambao ndani yake mna baridi kali, ukasibu shamba la watu waliodhulumu nafsi zao ukaliangamiza.
Mimi kaisha jana usiku sasa.
Na Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, bali wao wenyewe wanadhulumu nafsi zao.
Sije kaingia rekodi
Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun.
nyingi zinakuwa mimi simpendi gani vile bibi yake ile siku zile nawapatanisha kule kule, anakuja na shedo.
Enyi mlioamini, msiwafanye wasiri wenu watu wasiokuwa katika nyinyi. Hao hawataacha kukufanyieni ubaya. Wanayapenda yale yanayowadhuru. Bughudha yao juu yenu inadhihirika katika midomo yao, na yanayofichwa na vifua vyao ni makubwa zaidi. Tumekubainishieni dalili zote ikiwa nyinyi ni watu wa kufahamu. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bilkitabi kullih wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw 'addu 'alaykum al-anamina min al-ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha 'alimun bidhati as-sudur. Oh, nyinyi mnawapenda maadui zenu hao, hali wao hawawapendi, nanyi mnaamini vitabu vyote chenu na vyao, na wanapokutana na nyinyi husema tumeamini, lakini wanapokuwa peke yao wanakuumieni vyanda kwa uchungu wa kuwachukia. Sema, kufeni kwa uchungu wenu huo, hakika Mwenyezi Mungu anayajua hata yaliyomo vifuani. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Ikiwapata kheri huwasikitisha, na ikiwapata shari wanaifurahia. Na kama nyinyi mkisubiri na mkamcha Mwenyezi Mungu, hila zao hazitawadhuru kitu. Hakika Mwenyezi Mungu anayajua vizuri yote wanaoyatenda. Suratun Nisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi asili moja, na akamuumba mkewe katika nafsi ile ile, na akaeneza wanaume wengi na wanawake kutoka katika wawili hao. Na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwaye mnaombana, na mwatazame jamaa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yenu, anayaona kila mnayoyafanya. Waatu al-yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu كان حوبا كبيرا. Na wapeni mayatima mali zao, wala msibadilishe kibaya kwa kizuri, yaani msikhitari cha haramu, wala msile mali zao pamoja na mali zenu. Hakika yote hayo ni jukumu kubwa. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wane tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu, basi oeni mmoja tu au wawekeni masuria wale ambao mikono yenu ya kiume imewamiliki. Kufanya hivi ndiko kutapelekea kutofanya jeuri. Waatu nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Na wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni hadia aliyowapa Mungu.
Tunaenda kupiga
Lakini hao wake zenu wakikupeni kwa radhi ya nafsi zao kitu katika hayo mahari, basi kuleni kwa furaha na kunufaika. Wala tu'tu as-sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha
kioo kama vile cha kukogea kule.
waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa.
Kuna kioo cha kukogea, kioo cha kukogea na jiona kabisa kama
Wala msiwape wapumbavu mali zenu, mali zao mlizonazo ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia kwa ajili ya maisha yenu nyote.
kioo cha kujitizamia kile kama vile
Na wapeni chakula chao humo, na wavisheni, na waambieni maneno mazuri. Wabtalu al-yatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
tuambiane maneno mazuri, kuluni.
Na wajaribuni mayatima wanapokuwa karibu ya kubaleghe, kama wataweza kutumia fedha zao vizuri wakati watakapobaleghe. Wajaribuni kidogo kidogo mpaka wafike wakati wa kuoa, yani kubaleghe. Kama mkiwaona wana akili njema, wapeni mali zao, wala msizile kwa fujo na kwa haraka ya kwamba watakuwa wazitake, mkasema hebu tuzile upesi. Na mwenye kuwa tajiri basi ajiepushe na kuchukua ujira katika kuwafanyia kazi zao, na atakayekuwa mhitaji basi ale kwa namna inayokubaliwa na sharia. Na mtakapowapa mali zao basi wawekeeni mashahidi juu ya kuwa Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidaini walaqrabun وللنساء نصيب مما ترك الوالدين والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Wanaume wana sehemu katika mali wanaoyaacha